Amini Yesu ambaye ametuokoa hana hayo mambo, alijua yako kule zamani, lakini sasa tukiamini yeye aweza kutupa baraka zetu kwa njia ya imani. Oh, naongea na mtu sasa, naongea na mtu sasa, naongea na mtu ambaye anataka kutoka. Upo uwezekano wa kutoka, lakini katika Yesu Kristo kuna uwezekano wa kutoka.
Nimekiacha kiti, nimesimama, haja ya moyo wangu nikusifu Bwana.
Usiseme haiwezekani, sadaka ya Yesu inakutoa.
Nimekiacha kiti, nimesimama, haja ya moyo wangu nikusifu Bwana.
Unanisikia? Unisikize vizuri. Haleluya. Kwa hiyo Yesu amekamilisha sadaka zote za kale. Yeye ni utimilifu wa vitu vyote. Kulikuwa na vyombo kwenye hekalu vingi tu kwenye hekalu la Sulemani ambavyo vilikuwa vimetengenezwa, vyote vilikuwa vinaashiria utumishi katika Kristo Yesu.
Watazame watumishi wako wamesimama, haja ya moyo wao wakusifu wewe.
Yote hayo, hizo nasema ni symbols, ni alama, zimekamilika katika utimilifu wa Yesu.
Mtazame mama yule amesimama, haja ya moyo wake akusifu wewe.
Yesu ni agano jipya, ni sanduku la Mungu ambalo Mungu amelishusha kwetu.
Mtazame baba yule amesimama, haja ya moyo wake akusifu wewe.
Jana nikasema ni furushi iliyosheheni kila kitu. Mungu ameturahisishia. Mungu ameona tusianze kutangatanga, ameturahisishia.
Mtazame dada yule amesimama, haja ya moyo wake akusifu wewe.
Hatuwezi kwenda huku wala kule, tuna access moja tu, password yetu Jesus.
Unastahili Yesu, Unastahili sifa zote ni zako Bwana.
Huyo ndiye Yesu, ndani yake kila kitu kimesheheni.
Umeniumba nikuabudu,
Unapomwabudu Mungu kwa njia ya Yesu, hata kulia unaruhusiwa, maana ni matendo makubwa.
umeniumba kukusifu, Unastahili sifa,
Na ukiwa katika ibada ya kiroho, jina la Yesu linaleta machozi, unasikia kulia kwa raha.
unastahili sifa.
Usiabudu juu juu, unajipunja. Zama, zama. Ukiinua mikono muone Yesu, achana na vitu vingine. Tumecheleweshwa na mambo mengi, lakini unanisikia, piga mbio. Mwaka huu ni wa kwenda viwango vya juu. Mwaka huu una mambo makubwa, kwenda viwango vya juu. Shuhuda, kwenda viwango vingine. Tumishi wenu nataka kwenda viwango vingine, lakini sitamani peke yangu, natamani na nyie wote twende viwango vipya. Na ndio maana unisikilize vizuri, Mungu ananipa vitu vya kusema na wewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Nafurahi sana napokuwa naona namna hii. Naona kabisa Mungu ametukusudia mambo makubwa. Na siamini kama kuna mtu ambaye atapotea tena, hayupo. Na siamini atakayekuwa mjinga, hayupo. Maana naongea kama Mungu anavyonituma. Kwa hiyo kila kitu kilifungwa, taratibu zote za Kiyahudi zikafungwa. Lakini kuanzia hapo tukakombolewa chini ya sheria. Neno imekwisha inamaanisha sheria haitawatawala tena. Hilo ni jambo lingine. Ukombozi ukatokea kututoa chini ya sheria. Tumesoma ile Galatia 3:13 hadi 14. Ule ni mstari mkubwa sana kwenye vitabu vya Agano Jipya. Vitabu viwili tu vilileta uamsho kutoka kwenye dini ile ambayo inaita dini kubwa. Ni vitabu viwili tu ambavyo vilisomwa na Martin Luther, Warumi na Wagalatia, ndivyo vinazungumzia kuokolewa kwa njia ya imani. Na wengine wengi waliokuwa wamejaa nguvu za Mungu kutafuta uamsho wa Protestant, watu waliokuwa na asi dini ile kubwa, maana kule kulipelekwa mambo ya utamaduni na mambo mengine, wakasema nayo ni mambo ya wokovu. Wakatoka kule watu wa Mungu wakipambania hayo. Hata walipoambiwa wakatae, wakasema hatutakataa, maana tumeuona ukweli. Ukisha kuona ukweli, usirudi tena katika uongo, usirudi katika hadithi tena. Kwa hiyo jambo lingine, imekwisha inaonyesha sheria haitawatawala tena. Hatutawaliwi tena na sheria za mwili, tunatawaliwa na sheria ya Roho. Sheria ya Roho Mtakatifu ndiyo sheria ya Agano Jipya. Mungu anasema na mtu mmoja mmoja moyoni, Kuna vitu vingine unaweza usijue, lakini unakuta umekwepa. Siku moja, siku za nyuma sana, nilikuwa nimeenda mahali, najua kabisa kula nyama ambayo haijachinjwa hairuhusiwi kwa mtu aliyokoka hata mpaka sasa hivi. Wakati Paulo amekwenda Yerusalemu kwenye baraza lile linaitwa Sanhedrin, ili kujiuliza kwa wazee mambo ambayo anataka kuyafanya, maana wamesikia na hubiri kwa mataifa. Walipojadili wakapewa hekima. Huyu Yakobo akiwa yuko pale, sio Yakobo yule ambaye kwa amemuita Yesu. Huyu ni Yakobo ndugu yake. Yakobo aliyemuita Yesu alikuwa amekufa. Huyu ni Yakobo ambaye ndugu yake Yesu. Lakini naye huyu aliokoka kwa namna pekee. Siku zote hakuamini. Alikuwa miongoni mwa wale ambao siku moja alipoona Yesu hali wala hatulii, ni miongoni mwa watu ambao walimshawishi mama yao kwamba twende tukamkamate, maana ni kama kuna tatizo kichwani. Ndio wale wanaosema hivi, ndugu zako wako hapo nje, naye huyu alikwemo. Lakini alipoona utukufu, yeye aliokoka saa ya mwisho. Alikuwa anafuatilia tu, lakini alipokwenda Galilaya, Yesu anawapa neno la mwisho. Alipomwona Yesu akiondoka, maana yeye bado akili yake alijua ni kaka yake, kwa maana amewatunza miaka. Lakini alipomwona akiondoka kwenda juu, ndipo saa alipopokea wokovu. Akasema hakika huyu sio mtu wa kawaida. Na alikuwa na makosa ya kuelewa kitu kibaya. Akapokea wokovu na Mungu akamvika huduma, akawa askofu kwenye eneo lile la kanisa la Yerusalemu. Ndiye huyu sasa Mungu anampa hekima. Anasema mataifa wasipewe mambo magumu, wajiepushe na uasherati tu, na vitu ambavyo vimetolewa ibada kwa sanamu, na vitu visivyochinjwa, visivyosongolewa. Viko vitu vingi ambavyo Roho Mtakatifu atakuepusha, kwa sababu ndani yako yupo Roho Mtakatifu ambaye anajua mambo yote ambayo ni madhara kwako. Tangu sasa naachilia neema ya Mungu kwako. Kama kuna kitu ambacho ni kibaya kwako, Mungu Roho Mtakatifu akuepushe tangu sasa, akupishie mbali kuanzia sasa, katika jina la Yesu. Mungu akuepushe. Mungu aepushe watoto wako. Mungu aepushe maisha yako. Mungu aepushe biashara yako, aepushe familia yenu, aepushe ajira yako, aepushe ofisi yako, aepushe kila kitu katika jina la Yesu Kristo. Inaitwa sheria ya Roho. Huna sadaka za kutoa zikatosha kila kitu uepuke. Kwamba natoa sadaka ya ulinzi, natoa sadaka ya kusafiri, natoa sadaka ya nini. Uwezi, utatoa saa Mungu anapotaka utoe. Usifikiri inawezekana yote hayo. Natoa sadaka ya kulala, natoa sadaka ya kuamka, natoa sadaka ya kucheka. Unaweza kweli? Huwezi. Lakini leo sadaka ni nyingi. Huwezi, hata Agano la Kale halikutosha, huwezi ukalipia kila kitu. Tunafanya kwa shukurani mbele za Mungu. Tunafanya kwa kipimo tu kuonyesha sisi tunampenda Mungu. Kwa sehemu, kila kitu sadaka kwa sehemu tu, unabii kwa sehemu, maana vyote vimekamilika. Kila kitu tunafanya kwa sehemu. Ukijibidisha sawa, lakini usifikiri kila kitu unapokitolea sadaka ndio usalama wako. No. Usalama wetu uko ndani ya Kristo Yesu. Usalama wetu uko ndani ya Kristo Yesu. Kuna watu hawana sadaka kabisa. Shukuru wewe una sadaka. Na wameokoka na mbinguni wanakwenda. Kuna watu kijijini napoongea hivi wamebaki tu na maharage kwenye mfuko, kwenye safet na mahindi. Wanachokifanya ni kwenda kuokota kuni, kupika maharage na ugali miezi 6, na wanalindwa na wanaponywa na wanajifungua salama na wanasafiri salama. Hawajatoa hela, walishaamini yupo Yesu ndani yao, walishaamini ipo nguvu ya msalaba.
Yesu hatabadilishwa na hela zetu, anabaki kuwa Yesu na anamhubiri Yesu kwenye ukumbi huu. Tutaendelea kutoa sadaka, lakini hazitakuwa substitute, hazitakuwa mbadala wa Yesu na sadaka. Nikipata siku nyingine nitakueleza sadaka ya Agano Jipya ni tofauti na sadaka ya Agano la Kale. Inatolewa kwa moyo wa kujiacha. Mtu anaweza akatoa chochote kulingana na Roho anavyoongea naye. Ni sadaka ya kujiacha kama Yesu alivyojiacha. Sio sadaka ya kumkwida mtu. Hiyo sadaka ilishopita. Ni sadaka ya utumishi. Mtu anaiona neema ya Mungu ndani yake, anaona uzuri wa Mungu. Mtu akiona uzuri wa kitu, kuna mtu mmoja akasema hivi, baba, nimeenda kutoa mahali lakini wamenipangia mahali nyingi, nikaona afadhali labda ningemwacha huyo binti. Mwanangu ananipigia, wamepanga hela nyingi. Nikasema, ndugu, sikiliza mwanangu, njoo huku ofisini. Nikamwambia hata wangesema milioni 8, kwa kuwa ni chaguo la Mungu, hatuangalii hata milioni 10, tunaangalia kila ambacho Mungu amekupa. Upendo hauhesabu gharama. Ndio maandiko. Mke hatumpimii kwa hela. Hata akisema milioni 10 utapiga magoti. Wazazi, wazee, ninazo milioni 2, naomba mniachie, ongeza moja. Ninazo milioni 3, akafunge ndoa. Nitakuwa napunguza. Upendo hauhesabu. Wala huwezi kumwambia mke wako nimekulipia hela nyingi. Hatulipi hela nyingi, tunagharimia upendo. Hatugharimii mtu, hatugharimii mke, tunagharimia upendo. Ulichokipenda huwezi kufanya mbadala. Siwezi kusema amenipangia mali shilingi milioni 8, kwa hiyo niende kwa binti ambaye sijampenda waniambie 200,000. Hata angeniambia chukua bure, sichukui, maana hakuna sababu ya kuchukua kile ambacho hakinifai. Haleluya, haleluya. Upendo una gharama. Agano Jipya linaongozwa na upendo. Mtu anaweza akatoa nyumba akasema natoa nyumba, uzeni kanisa, mjengee huko. Kwa upendo hatajuta. Upendo haumfanyi mtu kujuta. Sijui kama unanielewa. Hiyo ndio raha ya Agano Jipya. Na tunahama mambo ya kale, mambo ya makuhani, tunaingia kwenye agano bora la Yesu. Tumechelewa hata hivyo, inabidi tupige mbio sana, tupige mbio sana, tupilie mbali vitu vingine. Tazama msalaba. Oh, watu wanapotoa sadaka ya ibada, toa. Unaweza kuwa una 100, unaweza kuwa na 1000, unaweza kuwa na 20,000, unaweza kuwa na 50, sawa na kile ambacho Roho anakusukuma na kulingana ulivyo navyo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana tuimizae ni Mungu kwanza kabla ya wanadamu. Wanadamu wanafanya tu sehemu ili kutukumbusha. Na ni vyema tuongozwe na Roho. Anasema naongozwa na Roho, hawako chini ya sheria. Wangapi wanahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu? Hilo ndio kanisa ambalo Mungu analihitaji hapa Yeriko mpya. Wanaongozwa na Roho hawako chini ya sheria. Sheria inaleta manunguniko, hata Agano la Kale. Na ndio maana leo hii ikitumika sheria watu wananungunika, hawabarikiwi, kwa sababu sheria siku zote inakwida. Lazima tuutumie uhuru wetu katika Kristo Yesu. Yesu alikuwa volunteer, alijitoa, hakutumwa, alisema na kwenda. Lazima uwe tayari mwenyewe kabla hujakabwa. Uwe tayari mwenyewe. Ndio maana wengine mafungu ya 10 hawatoi 1 ya 10, wanatoa 2 ya 10. Agano Jipya halijamfunga mtu hata kutoa 9 ya 10. Yeye akabaki na 1 ya 10. Agano Jipya ni la kujitoa kama alivyojitoa Kristo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hatuko chini ya sheria, lakini kwa njia ya neno imekwisha. Tuko pale katika maneno 7, tumechukua neno moja imekwisha. Haleluya. Kwa njia hiyo neno imekwisha, manake maadui wote wamekwisha kushindwa.
Adui wote wameshindwa kwa njia neno imekwisha. Adui wote, wote maadui wa Wakristo, wote maadui waliokoka, they are defeated. All enemies of Christian saved people, they are defeated. Walishashindwa maadui wote. Na adui wa mwisho ni adui gani? Maandiko yanasemaje? Adui wa mwisho ni adui gani? Ni kifo, mauti, maana ndio kilitamba. Lakini Yesu akasema, napiga magonjwa, napiga ukimwi, napiga kansa, napiga mafua, lakini napiga mtu wa mwisho. Akazama ardhini. Siku ya tatu akatoka, hata jiwe linakwenda pembeni. Wale maskari wanaanguka, wanakuwa kama amekufa. Anatangaza ya kwamba mauti haina nguvu. Anasema mauti, kuwapi kushinda kwako? Maana nguvu ya mauti ni dhambi. Lakini ashukuriwe Yesu, alishaifyekelea mbali dhambi, alafu ushindi umepatikana. Ndio maana waliokufa, iko siku waliokufa katika Kristo Yesu watafufuka pamoja nao, hawatazuiliwa tena, maana kifo kimemalizwa. All enemies are defeated. Maadui wote. Haleluya, haleluya. Ukisoma wa kwanza 15:57 mstari 1, Ramahando skara, Yesu tembea.
Korinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 55, maandiko yanasema, kuu wapi ewe mauti kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako?
Ndio
Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu ya dhambi ni torati.
ni sheria.
Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Sema amina. Endelea.
Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana.
57, rudia.
57 maandiko yanasema, lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Sema amina. Punga mkono, sema amina. Ashukuriwe Mungu atupaye kushinda. Tunashinda nini? Tunashinda maadui aliyowashinda kwa Yesu Kristo. Tunashinda. Walikuwepo maadui wengi, lakini tunashinda na zaidi ya kushinda. We are more than conquerors through Jesus Christ. We are more than. Ni zaidi ya, zaidi ya ni kivumishi kwenye mambo ya lugha fasihi. Zaidi ya manake kuna kiwango fulani, lakini zaidi ya, alimpa zaidi manake alimzidishia. Kwa hiyo sisi ushindi wetu ni zaidi ya ushindi wa kawaida katika Kristo Yesu atutiaye nguvu. Haleluya. Anayekutia nguvu sio mtu, ni Kristo. Sema Kristo ananitia nguvu. Sema Kristo ananitia nguvu. Rudia mara ya mwisho. Haleluya. Hakuna adui aliyebaki. Hayupo adui anayesimama. Ukumbi wote mnisikilize. Hayupo adui anayesimama. Wote wameanguka. Yesu amebaki peke yake. Kwenye uwanja wa vita wote wamelala chini. Yuko peke yake ameshika silaha katikati ya uwanja mkubwa wa vita. Tunamwona mtu mmoja tu ambaye ameinua bendera, Jehova Nisi. Yesu ameinua bendera ya washindi, lakini maadui wote walishafyekwa. Alafu yupo katikati ya huo ushindi, alafu analikabidhi kanisa. Anasema nimewapa amri ya kushinda. Oh my God. Hallelujah. Hallelujah. Unajisikiaje? Unaweza ukaanza kuona chazi. Chazi ni ule mwako wa moto wa Roho Mtakatifu. Kuona wewe sio mtu wa kawaida. Bado niko kwenye neno imekwisha. Yesu hakuwa anazungumzia kushinda tu dhambi. Ndio natembea na wewe hapo sasa. Anashinda dhambi. Anamaliza laana ya torati. Na tunaposema laana ya torati na laana zingine zote ambazo anazisema sasa hivi wahubiri zimefyekwa. Yesu yuko pale. Anahitimisha kila kitu. Nampenda Yesu na nitaendelea kumpenda Yesu.
Nitaendelea kumpenda Yesu. Alafu anamaliza maadui wote. Kwa hiyo imekwisha ni neno la mshindi wa tari. Yesu ni mshindi awezaye kushinda. Alipiga kelele akiwa anahitimisha kila kitu. Haleluya. Neno imekwisha inamaanisha hakuna cha kuongezea kwenye kazi niliyoifanya. Neno imekwisha inamaanisha hakuna cha kuongezea. Imekwisha. Asiongezee mtu chochote kwenye kazi niliyoifanya ya ukombozi. Asiongezee. Asiwepo mtu ambaye anasema hivi, umeokoka lakini unahitaji ukombozi. Asiongezee. Hakuna kukombolewa baada ya kuokoka. Ukombozi wa Yesu ni kazi iliyojitosheleza. Hakuna nyongeza. Hakuna kukombolewa tena. Yesu ametukomboa. Naongea na watu na lazima ufunguke. Yesu ametukomboa. Hakuna ukombozi. Mtu akikwambia ukombozi, anakomboa nini? Yesu ametukomboa, amelipa gharama. Alafu mtu anasema hivi, lazima ukombolewe, eti anaomba. Yesu aliomba, kama unahitaji nikomboe, ufe. Ufe ndio nikomboe. Si wewe ni mtumishi wa Mungu? Kufa umwage damu alafu nikomboe, lakini bado utakuwa umekufa bure, maana damu yako imejaa uongo, imejaa mawazo mabaya na vitu kadha wa kadha. Lakini iko nguvu kwenye damu ya Yesu Kristo, damu ya ushindi. Yeye alipokufa damu yake ikamaliza kila kitu. Unanikomboaje? Na chaje ukombozi wa Mwokozi? Kama naeleweka, punga mkono. Yesu anasema imekwisha, anamaanisha pasiwe na nyongeza kwenye kazi hii. Pasiwe na nyongeza. Watu wameongeza, hatuwezi kukubali. Na unisikilize, niko kwenye neno la Mungu. Hakuna nyongeza. Yesu amesema imekwisha, na ametia muhuri. Baba akasema ndio, imekwisha. Sauti katika mbinguni, mungurumo mkubwa, alafu giza likashuka, alafu likaondoka, kuonyesha giza limeondolewa. Yesu ameng'aa tena kutoka gizani, ameng'aa kama nuru ya ulimwengu. Nani ataongeza kazi ya msalaba? Nani ataongeza ukombozi? Nataka nikwambie unayenisikiliza, hakuna. Yesu amesema imekwisha, pasiongezewe chochote. Huna cha kuongeza ili ukombolewe. Inatosha sadaka ya moja tu, inatosha damu ya Yesu Kristo. Wokovu na Mungu sio na wanadamu. Wokovu umekamilishwa na Mungu mwenyewe. Lazima usikie ndani yako Roho akigonga kengele kwamba amina, kifua chako kijae sauti kwamba wokovu na Mungu. Mungu ndiye mwenyewe anaye